Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ladies and gentlemen, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya alikuwa ametulia takriban karibu mwezi mzima bila kuzungumza chochote. Odinga ameweza kujitokeza sasa akiwa anapingana na makadirio ya bajeti kubwa hapa nchini ya trilioni 3.9, bajeti ambayo itakuja kuwatesa wananchi. Huku Raila Odinga akiwa anasema kwamba bajeti ile inahitaji marekebisho. Serikali imeweza kuogopa kutokana na maneno ambayo Raila Odinga ameweza kuyazungumza kuhusiana na bajeti ya mwaka 2024-25. Odinga licha kwamba yuko kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kugombea wenyekiti wa muungano wa Afrika, nikimaanisha African Union Chairmanship, ameweza kusema kwamba hataweza kuwaacha wananchi waweze kuteseka, waweze kuteswa na serikali ambayo imeweza kuamua kuwaletea bajeti kubwa. Ameweza kusema kwamba it's either warekebishe ama waweze kuzamisha taifa hili la Kenya. Unajua, Odinga aliendelea kusema kwamba bajeti hii iliweza kukosa usawa pamoja na uwazi kipindi cha kuandaliwa, na bajeti hii itakuja kukua mbaya kuliko ile ya mwaka uliopita. Because jinsi ambavyo unaona hapa, hatutaki tuweze kusoma hizo pepa zote mbili kwa sababu ni ndefu. Naomba niweze kukusomea two paragraphs only, zingine kwenda chini ni mambo ambayo yanazidi kurudiwa ya mwaka uliopita. Ukiona hapo juu, baba akaweza kuandika kwamba Raila Odinga Secretariat Statement by Raila Amolo Odinga, June 7th, 2024. Finance Bill 2024 must undergo radical surgery. Anamaanisha kwamba lazima bajeti hii iweze kufanyiwa marekebisho. Odinga akaweza kusema hivi: the tax burden in Kenya is at its highest level since independence, but public service have largely remained on their knees. As if this is not bad enough, the Finance Bill 2024 proposes even more and higher taxes. Consequently, the people and the country will be way worse off at this time in 2025 if the Finance Bill 2024 does not go radical surgery. Raila Odinga anatuambia kwamba tangia taifa la Kenya lilipoweza kupata uhuru, huu mwaka na mwaka uliopita ndio Wakenya wameweza kuongezewa taxes. Lakini akaweza kusema hivi, bajeti hii ambayo imeweza kuletwa isipofanyiwa marekebisho, mwaka ujao mwezi wa 6 Wakenya watakuwa pabaya. Akaendelea kusema the Finance Bill 2024 fails the taxation dictums of predictability, simplicity, transparency, equity, administrative, easy and fairness. It is worse than the one of 2023 and investment killer and a huge milestone around the necks of millions of poor Kenyans who must have hoped that the tears they shed over the taxes last year will see the government lessen the tax burden in 2024. Odinga anasema kwamba ni jambo la kuweza kushtukiza kipindi ambapo tunaona kwamba ushuru umeweza kuongezwa, kipindi ambapo Wakenya walikuwa wanangojea angalau kuweza kupata tabasamu kwamba mwaka uliopita waliweza kuongezewa tax, mwaka huu angalau hawataweza kuletewa tax kubwa. The bill is regressive taxation proposes that goes ruthless after the poor. Should it be ratified, low Income people will be hit with taxes on multiple fronts and will end up paying more than people with higher incomes. It's obvious that tax on basic necessities such as food, cooking oil, and money transfer disappropriately hurt the poorest of the poor. Raila Odinga anasema hivi, hii bajeti, ladies and gentlemen, ikipitishwa, yule Mkenya, mimi na wewe, wale ambao tunapata mshahara wa chini ya 10,000 kwa mwezi, tutakuja kulipa ushuru mwingi kuliko wale ambao wanapokea nusu milioni na milioni kwa mwezi. Raila Odinga ameweza kukashifu na kuweza kucriticize taxes ambazo zimeweza kuletwa kwa diapers za watoto. Just, yani for God's sake, diapers zinaongezwa taxes. Unaelewa kwamba wale watoto wachanga pale nyumbani kuna hizi vitambaa ambavyo wanafungwa navyo, angalau maybe akiwa ameenda haja kubwa ama haja ndogo isije kadondoka. William Ruto ameweza kuongeza ushuru. Ruto ameweza kuongeza ushuru kwa mafuta ya kupikia. So haya mafuta ambayo tunanunua madogo hivi yatakuja kuongezwa bei. Bwana Ruto ameweza kuongeza chakula bei. Bwana Ruto ameweza kuongeza pesa kipindi ambapo una transfer pesa kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mwingine. I was reading somewhere, kama utakuja kutransfer 10,000 kutoka kwa sim card yako kuelekea kwa mtu mwingine, you will be charged 145. For God's sake. Just imagine William Ruto anawatoza Wakenya tax ya magari, motor vehicle tax. Kipindi ambapo ukinunua gari, ladies and gentlemen, ukikata license unalipa tax. Ukinunua gurudumu la gari, ukipenda vehicle tire, unalipa tax. Ukinunua taa ya gari unalipa tax. Ukinunua mafuta ya gari unalipa tax. Ukiendesha gari lako kwa barabara unalipa tax. Tena wanataka kuja kutoza gari lako tax. Surely hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kumfanya Baba Raila Odinga, licha kwamba anaungwa mkono na hii serikali kwenda kugombea kiti cha African Union, ameweza kusema kwamba lazima aweze kujitokeza azungumze. Raila Odinga aliweza kueleza kuwa akiangalia bajeti ya mwaka uliopita iliweza kuwa bajeti ambayo iliweza kuwafanya Wakenya wakaweza kuandamana, iliweza kufanya Wakenya wengi kupitia hali ngumu ya maisha, na serikali haikuweza kupata zile pesa ambazo walikuwa wanataka. Serikali iliweza kuongeza tax wakiwa wanataka kuweza kupata tax nyingi kutoka kwa Wakenya, revenue, but hawakuweza kupata, ladies and gentlemen, kwa sababu Wakenya waliweza kususia kununua mafuta ya gari, waliweza kususia kununua bidhaa ambazo zilikuwa zimeongezewa ushuru. Ruto fails to understand that when you increase the price of the commodity, you are lowering the demand of that commodity. Sasa hebu niambie, mwaka huu ameweza kuongeza ushuru mwingine mpya. Ni ishara kwamba nawaambia Wakenya msinunue chakula, msinunue diapers, msinunue magari, msifanye money transfer. Licha kwamba Raila Odinga aliweza kuzungumza ukweli kuhusiana na hii bajeti, ladies and gentlemen, kwa hiyo barua ambayo umeweza kuiona hapo, viongozi ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto, akina Aaron Cheruiyot pamoja na wabunge wengine wa Kenya Kwanza, wameweza kumnyoshea kidole cha lawama Raila Odinga, wakiwa wanamwambia kwamba he is inciting Kenyans against Ruto's regime. Kwani ladies and gentlemen, Raila hana uhuru wa kuweza kuzungumza? Viongozi hawa wameweza kusema kwamba Raila sasa hivi anafaa kukimya, ashone mdomo kwa sababu Ruto anamsupport kuweza kuwania kiti cha African Union. Wameweza kumtishia kwamba Wanaweza wakaacha wasimuunge mkono ili aweze kupata kiti cha African Union. Sasa ladies and gentlemen, mambo ya African Union yanatokea wapi? Kipindi ambapo Raila Odinga anawatetea wananchi ambao watakuja kunyanyaswa. Yani just only Raila Odinga ameweza kuzungumza ukweli, wameanza kumtishia, oh, wanaweza hata wakaacha kucampaign, anafaa kunyamaza. Wasikilize.
Kwa sasa ile kiti unatafuta ni kiti ya AU. Hawa watu wa Kenya hawapigi kura kwa hiyo kiti ya AU. Hii mambo ya kujirudisha kwa siasa ya vitu ndogo ndogo kama hiyo niliona ukiongelea jana, ndio itafanya mpaka hata hii kiti ya AU ipotee kama hii kiti ya rais tena. Wewe kuwa muungwana, nyamaza kabisa.
And we are supporting you for the AU position. And therefore, you need the prayers of all the people of this country. And for that purpose, you shouldn't come down and talk against the people of Kenya, the president of Kenya.
Right now, as we are talking, the entire campaign machinery for you to be the AU chairman is being done, planned, and executed by the government. It is extremely unfair, unjust, and selfish for you to go further and work with some elements in government to sabotage the presidency of William Samoei Ruto.
Ladies and gentlemen, endapo hii bajeti ya mwaka 2024 25 ambayo Raila Odinga ameweza kuikashifu na kuikataa itaweza kupitishwa, madhara yake ni yepi? Tunataka tuweza kuangalia madhara ya bajeti hii, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja mbili hivi upige subscription. Ukishapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Karibu tuweze kusonga mbele. Madhara ya bajeti hii ya mwaka 2024 25, number 1, kipindi ambapo serikali itakuja kuongeza ushuru, yani taxes, wataweza kuchochea makampuni mengi kuweza kufunga na kuweza kuhama hapa nchini. Tuko na wazungu, tuko na Wahindi, tuko na Wachina ambao wameweza kufungua biashara zao hapa nchini. Ukiwaongezea taxes, watafunga biashara. Kipindi ambapo watafunga biashara, Wakenya watakosa ajira. Ladies and gentlemen, when you are increasing the price of the commodity, you are lowering the cost, you are lowering the demand of that commodity. Ladies and gentlemen, kampuni kama ya mikate huende ikafungwa kwa sababu Ruto ameweza kuongeza bei ya mkate. Wakenya wataenda kuacha kutumia mkate na kampuni itapata hasara. Kampuni ikipata hasara, watawafuta wananchi ambao wanafanya kazi pale, na at the end of the day kampuni itafunga. So madhara ya kwanza ya bajeti ya mwaka 2024 25, Wakenya watafutwa kazi, makampuni yatafungwa. Madhara nambari 2, ladies and gentlemen, the cost of living will go higher. Hali ya kiuchumi, uchumi utadorora, bei za vyakula zitapanda hapa nchini. Bei ya unga, bei ya sabuni, bei ya mafuta ya kupikia, bei ya nguo, bei ya diapers zitaweza kupanda hapa nchini. Hayo ndio madhara nambari 2. Madhara nambari 3, kipindi ambapo umeweza kuongeza ushuru kwa mafuta, umeweza kufanya wananchi kususia kutumia magari. So kipindi ambapo William Ruto analeta ushuru kwa mafuta, Wakenya wataenda kususia kununua yale mafuta na serikali itakosa kupata zile pesa ambazo inahitaji. Madhara nambari 4, ladies and gentlemen, kipindi ambapo wanaongeza ushuru, mama mboga atakuja kuathirika. Kumbuka kwamba mama mboga mwenye anauza nyanya zake, mama mboga mwenye anauza cabbage zake kwa wingi anatumia gari.
Mama mboga mwenye anauza nyanya, mama mboga mwenye anauza mtumba, anatumia gari kuweza kusafirisha bidhaa zake kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, maybe lori, maybe Probox. Sasa kipindi ambapo utakuja kuwekea gari lake taxi, ni ishara kwamba umeweza kumwambia funga biashara zako. Akina mama mboga hawatapata mahala pa kukimbilia. Hayo ndio madhara nambari 2, yani nambari 4. Madhara nambari 5, ladies and gentlemen, wawekezaji, investors will run away from Kenya. Kipindi ambapo unaongeza tax, unaambia yule mtu ambaye anataka kuweza kufungua biashara zake hapa nchini kwamba hatukutaki. Madhara nambari 6, ladies and gentlemen, na ya mwisho, hayo madhara Raila Odinga aliweza kutuambia kwamba kipindi ambapo serikali itaongeza ushuru, wale wa Kenya ambao tunapata mshahara wa 10,000 per month, utapata kwamba tutakuja kukatwa ushuru mwingi kuliko yule ambaye anapokea 500,000 per month, ishara kwamba sisi ndio tutakuja kuteseka. Sasa ladies and gentlemen, maneno kama haya ambayo Raila Odinga ameweza kuzungumza, amezungumza vibaya kweli, kwamba bajeti iweze kufanyiwa marekebisho, kwa sababu isipofanyiwa marekebisho mwaka ujao wa Kenya watateseka. Sasa akizungumza maneno kama haya, wameanza kumtishia. What is your take, ladies and gentlemen?